Hii ni sehemu ya 19 ya simulizi ya Kiapo cha Jasusi iliyoandikwa na mtunzi Patrick CK. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 18 pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo wakati tunastaajabu kupewa taarifa kwamba Dastani Mwaikambile eti alikuwa amefariki dunia mara baada ya kupigwa risasi na Jeff kule wakati wanatoka porini. Upande wa pili tena kwa kina Linus Mukoko walikuwa wanazidi kujipatia uhakika kwamba bwana Jeff ndio ambaye aliwamaliza chita wenzake wote hapa Arusha. Na hapo ndipo tunapoanzia katika episodi hii ya 19. Mkuu samahani, kuna kitu kingine ambacho tumekipata wakati tunafuatilia kamera. Alizungumza vile yule jamaa ambaye alikuwa ameshika simu yake kubwa aina ya tablet na kumwonyesha Linus. Kama mnavyoona hapa bosi, kwamba kumbukumbu za kamera zinaonyesha kwamba kabla ya kufariki Queen alikuwa na Jeff katika bwawa la kuogelea na kisha akainuka na kuelekea ndani. Na picha zinaonyesha kwamba mara baada ya Jeff kuelekea ndani, Queen akainuka, lakini alipepesuka na kuangukia majini. Mara baada ya muda Jeff akarejea na kuelekea katika bwawa la kuogelea na kisha akajirusha ndani ya bwawa na kumtoa Queen ambaye tayari alikuwa amekwisha kufa. Hizi picha tumezitoa katika kamera za siri iliyo katika taa ambayo ilikuwa karibu na bwawa la kuogelea. Alikuwa anazungumza pale yule jamaa na Linus Mukoko alipitia tena kumbukumbu ile ya kamera na kisha akachukua simu na kumpigia Martino. Alo Martino, samahani bwana kaka, kuna jambo nilikuwa nahitaji msaada wako hapa. Kuna ule mwili wa Queen yule aliyefia katika bwawa la kuogelea na mwili wake ulipelekwa hospitali kwa ajili ya kufanywa uchunguzi kujua chanzo cha kifo chake ni kitu gani. Nilikuwa nahitaji kupata taarifa za madaktari nini kilimuua Queen bwana Martino. Okay, sawa sawa bwana Linus. Wacha kwanza niwasiliane na madaktari hapa, kwani sikuwa nimekumbuka tena kuwauliza kufuatia hiki ambacho kimetokea. Alizungumza vile bwana Martino na kisha kukata simu ile. Jeff. Jeff. Alikuwa anazungumza vile Linus kwa hasira kweli kweli. Uko wapi shetani mkubwa wewe? Yaani huko uliko sasa hivi usiombe kabisa upatikane bwana Jeff, kwa sababu naahidi kabisa kwamba nitakugeuza chapati wewe. Alikuwa anazungumza vile Linus kwa sauti ndogo iliyokuwa na hasira kweli kweli. Na mara baada ya dakika kama 2-3 Martino alipiga simu tena. Hello Linus, nimewasiliana na madaktari wanasema kwamba wamegundua Queen aliuawa kwa sumu kali ambayo mpaka sasa hawajaifahamu kabisa ni sumu ya aina gani, lakini wanasema tu kwamba ni sumu yenye uwezo wa kuua haraka sana. Alikuwa anazungumza vile Martino na ukimya ulipita. Linus, aliita vile Martino mara baada ya kuona kwamba kwenye simu hiyo kumekuwa kimya. Martino, nakushukuru sana. Nitakupigia tena simu pale ambapo nitakapokuwa nahitaji msaada mwingine tena kwako. Alizungumza vile Linus na kisha kukata simu na kisha aliwatazama vijana wake. Jeff ndio ambaye alimuua Queen. Na ninalazimika pia kuamini kwamba ni yeye ndiye ambaye alimwekea sumu katika kinywaji. Ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Ni kwa nini Jeff amefanya mauaji kama haya? Ni kwa nini aliamua kummaliza kabisa Queen? Alikuwa anauliza pale Linus. Na ili kupata majibu ya maswali ambayo tunajiuliza hapa, inabidi tuchunguze mawasiliano ya Queen. Alizungumza pale Linus na kuongozana na vijana wake mpaka katika chumba ambacho anakitumia kama ofisi, ambako huko kulikuwa na kompyuta ambazo zilikuwa zinapata 8. Haraka haraka uchunguzi ulianza mara moja, na mara baada ya dakika kadhaa walipata taarifa ya kumbukumbu ya mawasiliano ya Queen. Na kwa taarifa kama hii inaonyesha wazi kabisa kwamba simu ya mwisho Queen alipigiwa na namba ambayo ni ya Jeff. Na kabla ya hapo Queen alipiga simu kwa namba ambayo ni ya mmoja kati ya watu wetu anaitwa Freddy, na huyu tumemwacha Dar es Salaam kule. Alizungumza pale Abel Chuma. Kazi nzuri sana Abel. Sasa mtafute Freddy ili kusudi atueleze alizungumza kitu gani na Queen. Alizungumza pale Linus Mukoko na Abel akampigia simu Freddy. Hello Abel. Alizungumza pale Freddy mara baada ya kupokea simu ile.
Fredi, zungumza na Linus tafadhali, hapa nahitaji kuzungumza na wewe. Alizungumza vile Abel na kisha kumpatia simu Linus. Fredi, vipi, uko wapi muda hii? Niko hapa maeneo ya ofisini mkuu. Vizuri. Sasa kuna jambo hapo bwana Fredi nilikuwa nahitaji nikuulize na nakuomba uwe mkweli kwa hiki ambacho nahitaji kutokea kwako. Uliza tu mkuu wako na tatizo. Alijibu vile Fredi kwa sauti ambayo ilikuwa na wasiwasi kidogo. Tumekuwa tunachunguza kuhusu chanzo cha mauaji ya wenzetu hapa Arusha, na kitu ambacho tumegundua ni kwamba kuna mmoja kati ya watu wetu ambaye ni Jeff anahusika katika tukio hili la mauaji, lakini bado tunaendelea kumtafuta yuko wapi. Na kumbukumbu za kamera zilizopo katika himaya hii ya Martino zinamwonyesha Jeff kwamba ni mtu wa mwisho kabisa kuwa na Queen kabla Queen hajafariki kwa kuangukia ndani ya bwawa la kuogelea. Na uchunguzi wa madaktari unasema kwamba Queen aliuawa kwa sumu kali sana ambayo mpaka sasa bado hawajaifahamu ni sumu ya aina gani. Na kumbukumbu za mawasiliano ya Queen zinaonyesha kwamba alikupigia simu wewe asubuhi ya leo. Kwa sasa bwana Fredi, nahitaji kujua alikueleza kitu gani mara baada ya kukupigia simu. Naomba nieleze ukweli kabisa Fredi tafadhali, kwa sababu tuko na uwezo wa kupata maongezi yenu yote. Kwa hivyo hata kama hautazungumza ukweli, mimi naweza kupata mawasiliano yenu yote na kusikiliza mlizungumza kitu gani. Alizungumza vile Linus kwa sauti yake nzito kama ya Felix Mwenda tu, ambayo hii ni sauti yenye kuogofya kweli kweli. Fredi alisita kujibu. Fredi, nakusubiria unipatie majibu tafadhali. Alizungumza vile Linus kumstua bwana Fredi. Ni kweli kabisa mkuu, kuna jambo Queen alinieleza mara baada ya kunipigia simu. Jambo gani? Alisema kwamba nianze kumfuatilia Teddy na kujua nyendo zake zote na kisha nimpatie taarifa. Alizungumza vile Fredi na sura ya Linus Mkoko ikajikunja akionyesha kwamba alikuwa ameshangaa kweli kweli. Unasema kwamba Queen alikupigia simu akitaka kwamba umfuatilie Teddy? Ni kwa nini alikuwa anahitaji umfuatilie Teddy? Aliuliza vile swali Linus. Queen mara baada ya kunipigia simu bosi alisema kwamba anahisi kwamba Teddy ndiye chanzo cha operesheni ile ya kumkamata Dastani Mwaikambele kushindwa kufanikiwa. Na ndio maana akawa anataka mimi nimchunguze Teddy nifahamu anakutana na kina nani au anazungumza na kina nani. Alizungumza vile Fredi. Kwa hivyo ulifanya kama hivyo ambavyo alikuomba ufanye huo uchunguzi ama? Hapana bosi, kusema ukweli kabisa sikufanya. Kwa sababu gani? Nilipuuza tu kwa sababu mimi namjua vizuri kabisa Teddy kwa muda mrefu sana, na najua kabisa kwamba hawezi akafanya jambo kama hilo ambalo Queen alisema kwamba amefanya. Kwa hivyo sikufanya uchunguzi wowote ule. Alijibu vile Fredi, na ukimya mfupi ulitawala, na kisha Linus aliuliza swali. Na ulimweleza chochote Teddy kuhusiana na hicho ambacho alikwambia Queen pengine? Aliuliza vile swali Linus, na Fredi alikaa kimya. Fredi, nakuuliza swali kwamba ulimweleza chochote Teddy? Ndio mkuu, kusema kweli kabisa nilimuuliza Teddy kama taarifa zile ni za kweli kabisa, na alikanusha kabisa kwamba hawezi kufanya jambo kama hilo. Alijibu vile Fredi. Linus alitafakari kidogo na kisha alizungumza. Sawa, nashukuru sana Fredi kwa taarifa hizi. Alizungumza vile Linus na kisha alikata simu na kuwatazama vijana wake. Fredi anasema kwamba alipigiwa simu na Queen akimtaka mchunguze Teddy kila kitu ambacho anafanya na kisha ampatie taarifa. Amchunguze Teddy? Ni kwa nini amchunguze Teddy? Aliuliza vile Abel. Anasema kwamba Queen alimweleza Fredi kwamba na wasiwasi Teddy alichangia katika kushindwa kumkamata Dastani. Kwa hivyo akamtaka Fredi amchunguze Teddy kila ambacho anafanya. Hapana, mbona haiwezekani kabisa bosi. Sasa kama Queen aligundua jambo kama hilo, kwa nini hakumjulisha Noah na walikuwa wote hapa Arusha? Aliuliza vile swali Abel. Inawezekana pengine Queen aliogopa kabisa kufanya kama hivyo, kwa sababu hakuna asiyejua kwamba Noah na Teddy walikuwa na mahusiano ya kimapenzi. Alizungumza vile Bill na kumshtua Linus. Unasema kwamba Noah pamoja na Teddy walikuwa na mahusiano ya kimapenzi? Ndio mkuu. Noah pamoja na Teddy wana mahusiano ya kimapenzi na kila mtu ndani ya Chita alikuwa anajua hilo. Sishangai kabisa kwa mambo kwenda kama hivi yanavyokwenda. Moja kati ya miko ya Chita ni kuto kujihusisha kabisa na mapenzi na Chita mwenzako yote ule.
Mwiko huu umevunjwa na ndio maana mambo kama haya yanatokea. Chita ilikuwa imeshaanza kugeuzwa kama ni klabu ya wapendanao watu. Mapenzi ndani ya Chita ni marufuku kubwa sana. Hakuna mtu yeyote ambaye hajui hili. Alikuwa anazungumza vile Linus kwa sauti ya ukali kweli kweli. Lakini pia pamoja na hayo mkuu, bado sijaona sababu ya kwa nini Queen asimueleze Noah jambo kubwa kama hili. Teddy wote tunamjua vizuri kabisa kwamba ni mtu ambaye amekuwa akituongoza kila pale Noah asipokuwepo. Teddy siku zote amekuwa ni mfanyakazi mtiifu na mwaminifu kwa Chita na ni mfano kwetu sote sisi. Sina uhakika kabisa kama anaweza kufanya jambo kama hilo ambalo Queen alikuwa anahisi kwamba Teddy anafanya. Alizungumza vile Abel. Mimi sijali kabisa kama atakuwa ni mwaminifu kwa Chita ama vipi. Kile ambacho najua kwa sasa ni kwamba Teddy pamoja na Jeff ndio washukiwa wetu nambari moja kabisa katika mauaji haya. Nitafutie taarifa za mawasiliano yote ya Teddy haraka sana. Alizungumza vile Linus kumwelekezea Abel ambaye huyu aligeukia kompyuta yake na mara baada ya muda akaguna. Nini tena Abel, mbona unaguna? Naona hakuna taarifa zozote za mawasiliano ya Teddy. Zote zimefutwa kabisa mkuu. Alizungumza pale Abel na ukimya mfupi ulitokea. Naona kabisa kwamba Queen alikuwa sahihi. Kuna kitu ambacho hakiko sawa kinaendelea hapa. Lazima tutafute ni kitu gani. Alizungumza pale Linus na kutaka kikosi chote kiitwe. Jamani, nimewaiteni tena hapa ndugu zangu kuwapeni taarifa za jambo ambalo tumefanikiwa kuligundua muda mfupi uliopita. Kuna wenzetu wawili tunahisi kabisa kwa namna moja ama nyingine wanahusika na hiki ambacho kimetokea hapa Arusha. Na watu hao wawili ni Teddy pamoja na Jeff. Na wawili hawa tunahisi kabisa kwamba kuna jambo wanalijua kuhusiana na hiki ambacho kimetokea hapa. Kwa hivyo sasa, kuanzia sasa nguvu zetu zote tukisaidiana na ofisi yetu ya kule Dar es Salaam tunatumia kuwatafuta Teddy pamoja na Jeff. Na kwa taarifa ambazo nimepata kutoka Dar es Salaam ni kwamba mpaka sasa Teddy bado hajarejea ofisini na hajulikani kabisa mahali alipo ni wapi. Kwa sasa mnaona jinsi gani hii inatupatia picha kwamba inawezekana ameamua kujificha mara baada ya kujua kwamba haitachukua muda mrefu kugundulika. Kwa hivyo basi, kwa uwezo wetu wote ambao tuko nao, lazima tuhakikishe kwamba Teddy anapatikana na ni lazima tuhakikishe kwamba Jeff pia anapatikana. Yule ni mwenzetu na tunajua namna gani ya kuweza kumpata. Mpaka asubuhi inafika, lazima tuwe tumewapata watu wetu wawili, kwa sababu huu uwezo wote tunao. Kwa hivyo twendeni sasa tukifanya hii kazi, hakuna kulala leo, na chochote mtakachofanikiwa kupata nijulisheni mimi mara moja. Alikuwa anazungumza vile Linus na kutoka na kuchukua simu na kumpigia Dr. Enoch ambaye ni rais wa jamhuri. Simu iliita kwa mara ya kwanza na kukatika bila kupokelewa. Akarudia tena kupiga simu hiyo na safari simu ya mheshimiwa rais ilipokelewa. Halo Linus. Alizungumza vile rais Dr. Enoch mara baada ya kupokea simu ile. Mheshimiwa Rais, samahani sana kwa kukupigia simu muda kama huu ambao unaamini kabisa kwamba utakuwa umepumzika. Usijali kabisa Linus. Vipi, kuna taarifa yote unataka kunipatia? Ndio Mheshimiwa Rais. Tayari tumekwisha wapata watu ambao tunahisi kwamba wanahusika na hiki ambacho kimetokea. Vizuri. Kazi nzuri sana Linus. Nilikuwa najua tu kwamba lazima wewe unaweza kufanya hii kazi vizuri kabisa. Ni akina nani hao Linus? Aliuliza vile swali Dr. Enoch, na huku alikuwa anainuka na kukaa kitandani vyema. Ni wenzetu kabisa Mheshimiwa Rais. Unasema kwamba ni wenzenu, yani ni miongoni mwa Chita? Aliuliza vile Dr. Enoch kwa sauti ya mshangao kweli kweli. Ndiyo Mheshimiwa Rais. Kuna mmoja anaitwa Jeff na mwingine ni Teddy. Teddy? Aliuliza vile Dr. Enoch kwa sauti kubwa na kumshtua kabisa hata mke wake Dr. Mboki. Ndiyo Mheshimiwa Rais. Ni vigumu sana kuamini ndio, lakini uchunguzi unaonyesha kwamba kuna mambo anayafahamu kuhusu hiki ambacho kimetokea Arusha. Na hivi sasa tumekwishaanza juhudi za kuwasaka wa watu wawili wote kuhakikisha kwamba wanapatikana. Tunafanya kazi usiku na mchana na ninakuhakikisha kabisa Mheshimiwa Rais kwamba mpaka kufika kesho asubuhi tutakuwa tayari tumeshajua hawa wote wawili wako wapi na tumeshawapata. Kazi nzuri sana Linus. Hakikisha kwa gharama zozote zile Teddy pamoja na huyo mwenzake wanapatikana. Teddy ni mmoja kati ya watu wakubwa sana ndani ya Chita.
Inakuwa vipi amwe kusaliti wenzake kwa namna kama hii? Kwa hivyo huyo anatakiwa asakwe yeye pamoja na mwenzake kwa kila njia ili kusudi atueleze ni kwa nini alifanya mauaji kama haya. Hakikisheni hakuna jiwe ambalo linaweza kusalia juu ya jiwe. Wasaliti wote adhabu yao inajulikana. Hakikisha unaisafisha kabisa Chita na kuirejesha katika hadhi yake. Alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya ukali kweli kweli Rais Dr. Enoch. Tutafanya hivyo Mheshimiwa Rais, alijibu vile Linus na kisha kukata simu. Vipi, kuna kitu gani tena mpenzi? Dr. Mboki alikuwa anamuuliza vile mumewe Dr. Enoch mara baada ya kumaliza kuzungumza na Linus kwenye simu. Kikosi kilichokwenda Arusha wamegundua kwamba kuna watu wawili wametusaliti, na ndio maana operesheni zetu zote zilikuwa zinashindwa kabisa kufanikiwa, na wao ndio sababu mpaka sasa tumeshindwa kabisa kumpata Dastani Mwaikambile kwa sababu wanashirikiana naye. Ninaapa kabisa kwa miungu yangu yote kwamba hao watu wawili wakipatikana wataomba bora wangekutana na shetani kuliko adhabu ambayo wataipata kwangu mimi. Na nimeshangaa sana kusikia kwamba ndani ya Chita kumetokea wasaliti, na hii ni mara ya kwanza kabisa kunatokea jambo kama hili mke wangu. Na nilikuwa najiuliza sana kuhusu matukio yote yaliyokuwa yanaendelea ndani ya Chita, kwa sababu sio matukio ya kawaida kabisa, na kumbe kuna watu ambao wamekuwa wakitoa taarifa zetu kwa maadui zetu kwa kuwapatia urahisi wa kufanya kile ambacho wanakitaka. Kusema ukweli, nimeshtuka sana mke wangu, nimeshtuka sana. Yaani mtu kama Teddy sikutegemea kabisa kama anaweza kufanya jambo kama hili. Ni mtu ambaye alikuwa anaaminika sana ndani ya Chita, lakini kumbe ndiye msaliti. Alikuwa anazungumza pale Dr. Enoch kwa sauti ambayo ilikuwa ni mchanganyiko wa sauti ya huzuni na ukali pia. Basi lala mume wangu, waache watu wako waendelee kuwatafuta, wakiwapata watakujulisha. Na imekuwa ni vizuri kabisa kwamba uchunguzi unaendelea vizuri. Alikuwa anazungumza pale Dr. Mboki. Sina usingizi tena hapa mke wangu, nahitaji kunywa. Alizungumza pale Dr. Enoch na kisha kuinuka. Alitoka na kuelekea kwenye kabati ambalo huwa anatumia kuhifadhi chupa za mvinyo. Alichukua chupa moja ya mvinyo na kisha kumimina kwenye glasi na kuketi kwenye sofa na kuanza kunywa. Alichukua simu na kisha kumpigia Profesa Benson. Halo Mheshimiwa Rais. Alizungumza vile Profesa Benson mara baada ya kupokea simu hiyo, na ninakukumbusha tu kwamba Profesa Benson yeye ni mkuu wa shirika la ujasusi la Tanzania. Profesa Benson, samahani kwa kukupigia simu muda huu. Nilikuwa nahitaji kufahamu kama ile zoezi limekamilika ama namna gani. Mariana amekwisha ondolewa tayari duniani? Aliuliza vile swali Dr. Enoch. Mheshimiwa Rais, nimezungumza na vijana wangu ambao bado wako pale msibani kwa baba yake mpaka sasa, lakini wanasema kwamba Mariana hajaonekana mpaka mida hii ambayo tunazungumza, na hata wale ambao walioko nyumbani kwake wanadai kwamba Mariana hajarejea bado nyumbani. Hakuna mtu yoyote ambaye anajua Mariana yuko wapi, Mheshimiwa Rais. Hata pale msibani wamekuwa wanamtafuta, lakini hakuna mtu yoyote ambaye anajua mahali alipo ni wapi. Vijana wangu hawalali, Mheshimiwa Rais, wanaendelea kumfuatilia tu muda wote, na kwa bahati mbaya hata simu yake imezimwa kabisa. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba tujue mahali alipo ni wapi kwa kutumia teknolojia, lakini bado tunaendelea tu kumtafuta na tutampata tu, kwa sababu kesho lazima atarejea msibani kuendelea na maandalizi ya mazishi ya baba yake. Alikuwa anazungumza pale Profesa Benson Mkoka. Profesa Benson, hufikiri kwamba Mariana tayari amepata taarifa kwamba mnamtafuta kwa ajili ya kumuua? Ndio maana ametoweka kwa ajili ya kujificha pengine, kwa sababu haingii akilini kabisa kwamba atoweka katika msiba wa baba yake bila watu kufahamu. Yeye ndio mtoto pekee wa marehemu, kwa hivyo hakuna kitu ambacho kinaweza kuendelea pale bila yeye kuwepo. Ni kwa nini ameamua kuondoka bila kuaga? Na ameondoka vipi pale msibani bila vijana wako kujua? Na ukijiuliza maswali kama haya Profesa Benson, basi utagundua kwamba kuna chembechembe za usaliti ndani yake. Wachunguze vizuri kabisa vijana wako, inawezekana wapo wanaoshirikiana na Mariana na kumpatia taarifa zetu sisi. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais Dr. Enoch. Hilo unalozungumza Mheshimiwa Rais linawezekana ndio, na ni kweli kabisa, na italifanyia kazi ili kusudi kujua kama kuna kuvuja kwa mambo yetu. Profesa Benson, nakuomba sana kwamba swala hili lipatie uzito mkubwa zaidi.
Kwa sababu kwamba kuna kila dalili Mariana anajua mipango yenu yote mnayoipanga. Na ndio maana naweza kuwakwepa kiurahisi kabisa kama hivi. Alikuwa anazungumza pale Rais Dr. Enoki. Mheshimiwa Rais, nitalifanyia kazi hilo swala na nitakujulisha kile ambacho nitakuwa nimekipata katika uchunguzi wangu. Alizungumza pale Profesa Benson na kisha kuagana na Mheshimiwa Rais. Usaliti tu, usaliti. Yaani kila mahali tu kuna usaliti mkubwa umetawala. Haiwezekani kabisa Mariana akatoweka bila watu waliowekwa pale kumfuatilia kutokuwa na habari. Kwa hivyo lazima kuna mchezo unachezwa hapa. Nilikuwa nawaamini sana watu wangu, lakini kumbe sikupaswa kabisa kufanya kama hivyo. Kwa sababu wale ambao nawaamini leo ndio hao hao kesho watabadilika na kunisaliti. Swala hili la Dastani limenifundisha mambo mengi sana. Na kubwa zaidi ni kutokumwamini mtu yoyote ule. Napaswa kujiamini mimi mwenyewe. Alikuwa anaendelea kuanza vile tu Mheshimiwa Rais. Ndege ndogo ilitua katika uwanja mdogo wa ndege wa hospitali ya Jomina. Mara tu baada ya ndege hiyo kutua, wakatokea wauguzi wanne wakiwa na kitanda cha magurudumu pamoja na daktari mmoja, na kisha waliikaribia ndege hiyo. Injini zikazimwa na mlango ulifunguliwa. Wa kwanza kabisa kushuka kutokea kwenye ndege alikuwa ni Waziri Salvatori. Alisalimiana na wauguzi na daktari ambaye alikuwa ameongozana nao. Alizungumza kidogo na kisha wote wawili wakaingia ndani ya ndege. Jamani, ni wakati wa kushusha mwili na kwenda kuhifadhi. Salvatori alikuwa anazungumza bila kuwaelekezea akina Kamelita ambao hawakuhitaji kabisa kushuka kwenye ndege. Dr. William pamoja na kina Salvatori walisaidiana wakaushusha mwili wa Dastani, waliupakia katika kitanda. Kabla wauguzi hawajaanza kusukuma kile kitanda, Sara akawazuia. Mpatieni muda kidogo, alizungumza pale Salvatori, na wauguzi wale wakasogea pembeni. Sara akafunua shuka na kisha kupeleka mkono wake, alishika paji la uso wa Dastani. Hakika sintoweza kabisa kukusahau Ivan. Wewe ndio ulikuwa ni mwanaume wa pekee ambaye ulinifanya nikavunja mwiko wangu. Nilipokuwa na wewe nilikuwa najihisi kwamba ni mwanamke tena. Nitakuombea daima ili kusudi upumzike kwa amani huko ambako unakwenda. Alikuwa anazungumza pale Sara katika moyo wake tu, na kisha kalifunika ile shuka na wauguzi wakaanza kusukuma kitanda kile kupeleka mwili wa Dastani kuhifadhi katika chumba cha kuhifadhia maiti. Tunatakiwa kwenda sasa jamani. Wote tunatakiwa kwenda kwenye sehemu ambayo itakuwa ni salama, alizungumza pale Salvatori ambaye huyo gari lake lilikuwa bado limeegeshwa pembeni ya ule uwanja. Wote waliingia na kisha kuondoka pale hospitali na kuelekea kwenye nyumba ambako ndio alikuwa anaishi Dr. William, ambako ni sehemu salama. Hakukuwa na maongezi yoyote ndani ya gari, kulikuwa na ukimya tu mkubwa. Walifika katika nyumba hiyo na Salvatori akawakaribisha ndani wenzake. Karibuni sana jamani. Hapa ni sehemu salama kabisa ambako anaishi Dr. William ambaye amekuwa akitafutwa na Shita kwa muda mrefu. Alikuwa anazungumza pale Waziri Salvatori. Jamani, najua kabisa kwamba wote tumeumizwa na tena sio maumivu madogo, lakini hii ni vita na katika mapambano jambo kama hili kutokea ni kawaida. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anategemea kama mwisho wa Ivan ungekuwa kama hivi. Sote tulikuwa tunategemea kwamba angemaliza operesheni yake salama kabisa na kisha angerejea kwao akiwa mzima wa afya kabisa, lakini kwa bahati mbaya imekuwa ni tofauti. Tunashukuru kwa sababu amekufa kishujaa kabisa akiwa anajaribu kuokoa kile ambacho tumekuwa tunatafuta kwa muda mrefu, na kama sio yeye kuamua kuyatoa maisha yake, basi kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba yule jamaa kwa sasa angekuwa na sanduku hili kwake na tayari angekuwa ameshawasiliana na viongozi wake wa Chita na tungekuwa katika matatizo makubwa sana sisi. Kazi yote ambayo tumekuwa tunaifanya kwa miaka mingi ingekuwa ni bure. Kwa sasa, ndugu zangu, tunapaswa kutambua kwamba pamoja na kwamba Ivan hayuko pamoja na sisi tena, lakini mapambano lazima yaendelee. Na ili kumwenzi Ivan vizuri na kuitendea haki damu yake iliyomwagika, tunapaswa kuendelea kupambana bila kuchoka kwa ajili yake na kuhakikisha tunashinda vita hii kwa gharama zozote zile. Kwa hivyo nahitaji kila mtu aweke focus yake mbele. Kuna mambo ambayo lazima tuyafanye hapa. Kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba Matayo Mulumbi anaokolewa haraka sana iwezekanavyo, Na pili ni kuhakikisha kwamba tunapambana na Shita, na hapa namaanisha kwamba kupambana na Mheshimiwa Rais Dr. Enoch. Alikuwa anazungumza vile Waziri Salvatore. Umezungumza vizuri sana Mheshimiwa Waziri. Mapambano haya yanapaswa kuendelea mpaka tuhakikishe kwamba tunaibuka na ushindi. Najua kabisa kwamba hayatakuwa ni mapambano rahisi, kwa sababu tunapambana na watu wenye nguvu sana kuliko sisi. Lakini sisi silaha yetu pekee ambayo inaweza kutuwezesha tukapambana na kushinda hii vita na umoja ambao tuko nao. Tukiwa na umoja na kutokata tamaa tunaweza kushinda. Na katika mapambano haya tunaweza kuwapoteza pia wenzetu wengine kama ilivyokuwa kwa Dastani. Lakini hatupaswi kabisa kukata tamaa na kurudi nyuma. Tutaendelea kusonga mbele mpaka kufikia ushindi. Kifo cha Dastani kituamshe na kutupatia ari mpya kwa ajili ya kupambana. Tutapambana kwa ajili ya Dastani, alizungumza pale Teddy. Tutapambana kwa ajili ya Dastani. Wengine wote pia walizungumza pale kama ambavyo Teddy alikuwa amezungumza. Vizuri. Nashukuru sana Teddy kwa maneno yako mazuri yenye kujenga ari mpya miongoni mwetu. Ninawahakikishia ndugu zangu kwamba tunakwenda kuipigana vita hii na tutaipigana mpaka tone letu la mwisho la damu. Lazima tushinde. Uchache wetu kisiwe ni kikwazo cha kushindwa katika vita hii. Alikuwa anazungumza pale Salvatore. Salvatore pamoja na wengine wote hapa, mimi natoa ahadi kwamba nitayaongoza mapambano haya yote mpaka tuhakikishe tunaufikia ushindi. Nawaahidi kuwalinda wote na kuhakikisha kwamba hakuna tena damu itakayomwagika. Damu ya Dastan itakuwa ya mwisho kabisa kumwagika. Kwa hivyo msio na wasiwasi ndugu zangu. Na kuhusu Chita nitawapatia mbinu zote za kuweza kupambana nao, na kwa kuanzia tu nitapandikiza kirusi katika mfumo mzima wa Chita na kuharibu kila kitu. Kompyuta zao zote na mifumo yao yote ya mawasiliano ambayo Chita wanaitegemea katika kufanya kazi yao, yote itaharibiwa kabisa na hicho kirusi. Kwa hivyo kwa kufanya hivyo tutakuwa tumewavuruga sana na tutapata nafasi nzuri ya kuwamaliza, alizungumza pale Teddy. Lakini pia kabla ya kujadili zaidi kuhusu mapambano yaliyopo mbele yetu, jamani, ni wakati sasa wa kujua kile ambacho kimekutwa mahali ambapo alituelekeza Matayo Mulumbi. Alizungumza pale Waziri Salvatore na kisha kuliweka mezani lile sanduku. Hili sanduku hapa mezani mpaka limepatikana limegharimu mamilioni ya pesa na limegharimu pia uhai wa watu kadhaa. Alizungumza pale Salvatore na kisha kulichunguza namna ya kulifungua. Lilikuwa na namba maalum za kufungulia. Salvatore alikwenda katika chumba cha kuhifadhia silaha na zana mbalimbali. Alichukua mashine ya umeme ya kukatia na kulikata hilo sanduku kwa uangalifu mkubwa, na sanduku likafunguka. Ndani ya sanduku hilo kulikuwa tena na kasanduku kingine kadogo ka plastiki ambako aka kalikuwa kamefungwa vizuri kabisa ndani ya mfuko wa nailoni kuzuia maji. Alikatoa kasanduku wako kwa uangalifu mkubwa kabisa, alikafungua na ndani yake kulikuwa na kompyuta ndogo. Wow, alizungumza pale Salvatore na kujaribu kuiwasha ile kompyuta, lakini haikuwaka kwa sababu haikuwa na chaji hata kidogo. Kulikuwa na waya wake maalum kwa ajili ya kuchaji, na bila kupoteza muda wakaanza kuichaji. Walisubiri kwa takriban dakika kama 20, kisha Salvatore aliwasha ile kompyuta na huku alikuwa anaendelea kuchaji betri. Mara tu baada ilipowaka kompyuta ikahitaji kuingiza namba maalum ili kusudi kuendelea mbele. Ndani ya hilo sanduku kulikuwa na karatasi ndogo ambayo ilikuwa na namba. Salvatore akasoma zile namba na kisha kuzingiza kwenye kompyuta, nayo ikawaka. Mara tu baada ya kufunguka kulitokea video ya mtu alikuwa amekaa juu ya jiwe. Alikuwa ni kijana wa makamu akiwa na sura ng'avu kabisa. Wote wakasogea karibu ili kusudi kuweza kuitazama video ile. Majina yangu naitwa Matayo Mulumbi, alianza kujieleza yule mtu katika video. Mimi ni mfanyabiashara, lakini pia nimeshawahi kufanya kazi katika shirika la ujasusi la Tanzania na baadaye nikaendelea kujishughulisha na shughuli zangu binafsi. Kwa muda huu ambao unatazama video hii, inawezekana sipo katika ulimwengu huu pengine. Kwa hivyo naamini kabisa kwamba kile ambacho utakisikia hapa kinaweza kuwa na msaada na inawezekana pengine kikasaidia kuokoa nchi yetu ya Tanzania na hata bara la Afrika kwa ujumla. Nimeweka maelezo yangu katika faili ambalo limeandikwa The Book of Matayo. Fuatilia kwa makini sana na kuomba ufuate maelekezo ambayo nitakayotoa hapa na uyafanyie kazi.
Kuna faili moja tu katika kompyuta hii limeandikwa The Book of Mathayo. Tafadhali sana lifungue na kisha ulisome faili hilo kwa makini. Huo ulikuwa ni mwisho wa video hiyo ambayo walikuwa wanatazama. Wote walitazamana. Servato akalitafuta faili ambalo alikuwa ameelekeza Mathayo kwamba limeandikwa The Book of Mathayo. Ni kweli kabisa alilipata kwenye kompyuta hiyo, akalifungua na kisha kuanza kulisoma. The Book of Mathayo, ndivyo kichwa cha habari kilivyokuwa kimeanza hapo juu ya faili hilo. Chicago, Marekani. Taarifa za kupigwa risasi mmoja kati ya wanamuziki wakubwa nchini Marekani mwenye asili ya Kiafrika zilisambaa kwa kasi kubwa na kuleta taharuki hususan kwa jamii ya Wamarekani weusi. Andrea Dilson, mwanamuziki tajiri aliyejikusanyia mamilioni ya wafuasi nchini Marekani na duniani kote, alipigwa risasi na watu wasiojulikana jijini Chicago nchini Marekani wakati akitoka katika mgahawa mmoja maarufu akiwa na kundi la marafiki zake na walinzi wake. Watu wasiofahamika waliofunika nyuso zao walijitokeza wakiwa ndani ya gari na kushusha vioo vya gari lao na kuanza kumimina risasi wakimlenga zaidi Andrea. Mara baada ya shambulio hilo lililochukua muda mfupi sana, watu wale wakatoweka na kumwacha Andrea Dilson akiwa amelala chini na huku alikuwa anavuja damu. Alikuwa amepigwa risasi zaidi ya 10. Haraka haraka alipakiwa katika gari na kisha kukimbizwa katika hospitali kubwa ambayo ilikuwa karibu, na mara tu baada ya kufikishwa, madaktari wakampokea na kumwingiza katika chumba cha wagonjwa mahututi ili kusudi kujaribu kuokoa maisha yake. Haraka haraka upasuaji ukaanza kufanyika ili kusudi kuondoa risasi katika mwili wake pamoja na kuzuia damu isiendelee kuvuja. Eneo la kuzunguka hospitali ambako alipelekwa Andrea lilijaa idadi kubwa ya wapenzi wake. Walikuwa wanapaza sauti na wengine walikuwa wanalia kwa nguvu. Ndani ya muda mfupi eneo la hospitali lilijaa watu kama vile kulikuwa na tamasha la muziki. Ikawa lazimu askari polisi kufika haraka katika eneo hilo ili kusudi kuhakikisha kunakuwa na usalama. Mara baada ya masaa mawili kupita kutoka Andrea alipoingizwa katika chumba cha upasuaji, Jason Drake ambaye ni mwanamuziki na rafiki mkubwa wa Andrea akaonekana alikuwa anashuka katika ngazi za hospitali na huku alikuwa anabubujikwa na machozi. Hali ile ikazua tena taharuki nyingine na watu wakaanza kumkimbilia kusudi kujua hali ya Andrea huko ndani iko vipi. Ametotoka, alizungumza vile Jason, na huku alikuwa anawaeleza wenzake ambao walikuwa na shauku ya kutaka kujua maendeleo ya Andrea. Mara baada ya dakika chache alitokea mama yake Andrea akiwa na mwanaye wa kike Camila, ambaye huyu alikuwa analia kwa sauti. Waandishi wa habari wakamzunguka mama yule ambaye aliweka wazi kwamba Andrea Dilson, kipenzi cha Wamarekani wengi, amefariki dunia wakati anafanyiwa upasuaji. Tukio la kuuawa kwa Andrea Dilson lilitikisa nchi yote ya Marekani na kuongeza chuki iliyojengeka baina ya Wamarekani weupe na wale wenye asili ya Afrika. Maandamano makubwa katika miji mbalimbali nchini Marekani ya kupinga kubaguliwa na kuuawa hovyo yalifanyika na watu weusi, na matukio ya kushambuliwa baina ya Wamarekani weupe na wale weusi yaliendelea kushika kasi zaidi. Ndani ya wiki moja, matukio zaidi ya 10 yaliripotiwa katika miji kadhaa ya Wamarekani weupe na weusi kushambuliwa na kuuana kwa risasi, na huku idadi kubwa ya kuuawa ikiwa ni katika upande wa Wamarekani weupe. Ililazimu serikali ya Marekani kuingilia kati swala hili na kuwaita viongozi wa jamii ya weusi na kuwataka kuwatuliza watu wao, kwa sababu uchunguzi wa kifo cha Andrea ulikuwa bado unaendelea. Vurugu zile zilitulia, lakini tayari chuki kubwa ilikwisha jengeka miongoni mwa jamii ya Wamarekani weusi dhidi ya weupe. Ilipita miezi 7 bila ya watu waliomuua Andrea kupatikana, na hii ilizidi kuongeza hasira katika jamii ya watu weusi. Taratibu taarifa zikaanza kuenea kwamba kifo cha Andrea kilikuwa kimesababishwa na chuki iliyokuwepo kati ya mwanamuziki huyo na mmoja kati ya matajiri wakubwa sana nchini Marekani ambaye Andrea alikuwa na mahusiano ya siri na mwanaye. Tajiri huyo ambaye jina lake ni Oscar Pila hakuwa amependezwa kabisa na kitendo cha binti yake kuwa na mahusiano ya kimapenzi ya siri na mwanamuziki huyo, na tena akiwa na mwanamuziki mweusi. Hivyo akapanga mipango ile ya mauaji ya Andrea. Taarifa hizi zilisambaa sana kwa kasi miongoni mwa jamii ya watu weusi, na japokuwa zilipuuzwa na vyombo vya uchunguzi, lakini wengi walikuwa wanaziamini taarifa hizo.
Waziri Salvatori alikuwa anazidi kusoma tu taarifa hiyo ambayo ilikuwa ndani ya kompyuta hiyo ndogo katika faili ambalo lilikuwa limeandikwa The Book of Mathayo. Alikuwa anazidi kusoma zaidi. Mwaka mmoja baadaye, tamasha kubwa la muziki liliandaliwa katika jiji la Los Angeles, likiwajumuisha wanamuziki wengi maarufu kukumbuka mwaka mmoja kutoka Andrea Dillson alipouawa. Lilikuwa ni tamasha ambalo lilikuwa limejaza watu wengi sana. Miongoni mwa watu waliohudhuria tamasha hilo alikuwa ni Michelle Pila, ambaye ni mtoto wa tajiri mmoja mkubwa sana Marekani, na ndiye alikuwa ni mpenzi wa siri kabisa wa Andrea. Wakati tamasha linaendelea huku watu wakipata burudani ya muziki kutoka kwa wanamuziki mbalimbali, wanawake wawili walimfuata Michelle na kisha kumtaka waongozane naye akaonane na Jason Drake, ambaye ni mmoja kati ya wanamuziki wakubwa na rafiki wa karibu kabisa na Andrea. Michelle pamoja na Jason walikuwa wanafahamiana vizuri. Michelle ni kweli kabisa aliongozana na wanawake wale wawili bila kujua kwamba ule ulikuwa ni mtego. Aliingizwa katika gari moja na kisha kufunikwa mfuko, akazibwa mdomo na gari likaondoka kwa kasi. Alipelekwa katika nyumba moja kubwa ambako alikutana na watu watano ambao walikuwa wamejaza miili yao, walikuwa wamefunika nyuso zao na huku walikuwa watupu. Michelle alijua vizuri kilichokuwa kinaendelea pale ni kitu gani. Alipiga kelele kubwa kuomba wasimtendee vile ambavyo alikuwa anataka kumtendea, lakini watu wale waliojaza vyema katika miili yao wakamkamata na kisha kuanza kumwingilia kimwili kwa zamu bila huruma, na huku alikuwa anarekodi video kitendo kile. Mara baada ya kumaliza wakamchukua Michelle na kisha kwenda kumtupa barabarani akiwa mtupu kabisa kama alivyozaliwa, na kisha video ile ikarushwa mtandaoni na kuanza kusambaa kwa kasi kubwa. Michelle aliokotwa akiwa hajitambui kabisa. Alipelekwa hospitali na alipata taarifa kwamba video yake iliyokuwa inamuonyesha akiwa anadhalilishwa ilikuwa imesambaa. Hiyo ilimuumiza sana, na hivyo akaamua kujitoa uhai wake kwa kunywa sumu. Kitendo hicho cha kudhalilishwa kwa mtoto wake wa pekee na kusababisha mpaka anajiua mwenyewe kwa kunywa sumu kilimuumiza sana baba yake tajiri Oscar Pila. Kwa hivyo alianza mikakati ya kulipiza kisasi kwa watu weusi, na ili kuweza kulipa kisasi hasa kwa jamii ya Wamarekani weusi na watu weusi wote ulimwenguni, Oscar Pila alianza harakati za kuwania urais wa nchi ya Marekani. Marekani walishangaza dunia kwa kumchagua Oscar Pila kuwa rais wao. Hapo ndipo ndoto yake ya kulipiza kisasi kwa watu weusi ilitimia. Mara baada ya kuwa rais, Oscar Pila alianza kwa kuzuia wahamiaji wote kutokea katika nchi zote za Afrika kuingia Marekani, na wale wote ambao sio wazaliwa wa Marekani wanaotoka katika bara la Afrika, vibali vyao vya kuishi nchini Marekani vikafutwa kabisa, na walikuwa wanatakiwa kurejea haraka walikotokea. Ubaguzi huu mkubwa hasa kwa watu weusi haukuishia tu kwa Afrika, hasa wanaotoka katika bara la Afrika, bali ulikuwa unaendelea zaidi hata kwa raia wa Marekani ambao walikuwa ni weusi. Maisha kwa upande wa Wamarekani weusi yalianza kuwa magumu sana, kwa sababu rais huyu alikuwa anajitahidi kwa kila vile ambavyo alikuwa anaweza kuhakikisha kwamba Wamarekani weusi hawapewi kabisa kipaumbele katika sekta zote za elimu, sekta za afya na hata ajira pia. Maandamano ya watu weusi kupinga kubaguliwa yalikuwa yanaendelea kila siku nchini Marekani, lakini Rais Oscar Pila aliziba masikio yake kwa pamba na ukandamizaji kwa watu weusi uliendelea kama kawaida, na mara nyingine walikuwa wananyanyaswa wazi wazi kabisa. Lakini pia kama hiyo haitoshi, Rais Oscar Pila aliwakusanya wanasayansi wakubwa zaidi nchini Marekani na kuwaweka pamoja na kuzungumza nao kuhusu mpango wake wa kisasi. Nimewaiteni hapa ndugu zangu, kuna kazi kubwa nataka kuwapeni. Nyinyi nyote najua vizuri kabisa kwamba ni mabingwa katika sayansi ya viumbe. Kwa hivyo nina uhakika wa asilimia zote kwamba hiki ambacho nahitaji mkifanye mtakifanya kwa ufanisi mkubwa sana. Na kabla ya kueleza dhumuni la kuwaleta hapa, ninataka kuwapatia utangulizi mfupi. Marekani ni nchi ya watu weupe. Watu wenye asili ya Kiafrika wamefika hapa kwa athari za utumwa tu. Kwa hivyo hawa sio wazao wa nchi hii. Na kusudia siku za usoni kulishawishi bunge kutunga sheria itakayolitambua taifa la Marekani kama taifa la watu weupe tu basi. Lakini kabla hatujafika huko, nataka niwaeleze kwamba ujio wa watu weusi hapa nchini Marekani umekuwa ni ujio wenye athari kubwa sana mbaya. Wamekuwa wakizaana na kuongezeka kwa kasi kubwa sana. Na kwa mujibu wa takwimu nilizonazo mimi kama rais kutoka kwa wataalamu ni kwamba miaka 20 ijayo idadi ya Wamarekani weusi inaweza kuwa sawa na hata kuzidi ile ya Wamarekani weupe. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba miaka 30 ijayo ama 40, Wamarekani weusi watakuwa wengi zaidi ya sisi weupe. Kwa hivyo kuwa na nguvu pamoja na sauti, na kwa kuwa watakuwa ni wengi zaidi, watakuwa na nguvu ya kumchagua rais ambaye wanamtaka wao. Na hapo ndipo sasa watahitimisha utawala wa weupe na taifa hili lote litakuwa ni taifa la watu weusi. Hivi sasa kuna wimbi kubwa sana la wahamiaji kutoka barani Afrika ambao wanakimbia nchi zao na wanahamia katika nchi za Ulaya. Hapa Marekani tumedhibiti hali hiyo vizuri kabisa na hakuna tena wahamiaji wanaoingia kutoka Afrika. Wazee wetu waliipigania nchi hii kwa ajili yetu sisi weupe na sio kwa ajili ya watu weusi. Kwa hivyo na sisi tunapaswa kufanya kila ambacho tunaweza ili kusudi kuendelea kuifanya nchi hii iendelee kuwa yetu na vizazi vyetu vifurahie matunda ya babu zao. Kwa hivyo sasa nimewaiteni hapa jamani kueleza kwamba nimekusudia kukipunguza kizazi cha watu weusi kama sio kukiondoa kabisa katika dunia. Ninapozungumzia watu weusi ninawajumuisha pia na jamii ya Waarabu, kwa sababu hawana manufaa kabisa kwetu zaidi ya kutuletea matatizo makubwa tu katika nchi yetu. Kile ambacho nataka mkifanya, tumieni akili zenu zote na uwezo wenu wote kutengeneza kirusi cha ugonjwa ambao utaweza kutumika kama silaha ya kuwamaliza wote watu weusi hapa nchini Marekani na kuwapunguza ama sio kuwamaliza kabisa. Na tayari kuna magonjwa kadhaa ambayo yanawasumbua kwa hivi sasa, lakini nataka huu ugonjwa mtakaotengeneza uwapukutishe kama siafu wote. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais Oscar Pila wa Marekani na kunyamaza, na mara baada ya sekunde chache aliendelea kuzungumza. Licha ya kwamba watu wetu wameleta madhara makubwa sana katika mataifa yetu, lakini niseme ukweli kabisa kwamba niko na hasira nao binafsi kabisa. Wamenitenda jambo baya sana katika maisha yangu. Walimdhalilisha binti yangu wa pekee kabisa na kupelekea kifo chake. Kwa hivyo nataka kulipiza kisasi kwa kitendo ambacho alikifanya kwa binti yangu, ambacho kitawagharimu hata wale ndugu zao ambao wako katika mabara ya Afrika. Nataka kuanza kukipunguza kizazi cha Waafrika wote walioko katika bara la Afrika na kisha nihamie kwa Wamarekani waliopo hapa nchini Marekani. Nataka mataifa mengine yote pia wasiwapokee watu weusi. Kwa hivyo nataka mtengeneze ugonjwa wa hatari ambao huu utawafanya Waafrika wote wasikaribishwe kabisa katika nchi yoyote ile, na ugonjwa huu usambae na kupunguza idadi yao kama sio kuwamaliza kabisa. Kile ambacho tutakachokifanya kwa Afrika tutakifanya pia kwa watu wa jamii ya Kiarabu ambao kwa miaka mingi sana wamekuwa wakitusumbua sana na kuhatarisha amani yetu, na tunaanzia na nchi ya Irani ambao hawa ndio wameendelea kuwa tisho kubwa kwetu sisi watu wa Marekani. Nataka mjifungie humu na mkitoka muwe na majibu ya nini ambacho tunatakiwa kufanya. Mkifanikisha hili, na waahidi kwamba mtaishi maisha ya juu mno, na sio nyinyi peke yenu, bali hata vizazi vyenu vyote vijavyo, wote watakuwa na maisha mazuri sana. Alikuwa anazungumza vile Rais Oscar Pila. Waziri Salvatori alikuwa anazidi kusoma taarifa hii ambayo juu ya taarifa hii kulikuwa na title iliyokuwa imeandikwa The Book of Matayo Malumbi. Aliendelea kusoma taarifa hiyo Waziri Salvatori. Ilipita miezi 6 kutoka rais wa Marekani Oscar Pila alipowakutanisha wanasayansi wakubwa ili kusudi kutafuta namna ya kutengeneza ugonjwa utakaotumika kuwamaliza Waafrika wote. Oscar aliwatembelea tena wanasayansi wale ili kusudi kujua wanaendeleaje na huo mpango. Mheshimiwa Rais, kuna kirusi ambacho tumefanikiwa kukitengeneza ambacho kama kitaingia kwenye mwili wenye damu safi kinazaana kwa kasi kubwa sana na kufikia idadi ya mamilioni, na hivyo kuanza kumshambulia mgonjwa na hatimaye kumuua kabisa ndani ya kipindi cha miezi michache. Kirusi hiki kitasambazwa kwa njia ya kujamiana, na kama unavyofahamu Mheshimiwa Rais kwamba Waafrika ni watu wenye kufanya ngono kiholela na hawapendi kabisa kutumia kinga. Kwa hivyo kirusi hiki kitasambaa kwa kasi kubwa sana. Mgonjwa akipata kirusi hiki ataanza kupata dalili zake mara baada ya miezi 3 na hatafikisha miezi 6 atafariki dunia, kwa sababu hakutakuwa na dawa ya kutibu maradhi yanayosababishwa na kirusi hiki hatari ambacho kimepewa jina la Edi, kikichukua jina la Eddie Smith aliyekigundua. Tumekifanyia majaribio kwa nyani na kimeonyesha mafanikio makubwa sana Mheshimiwa Rais. Kirusi hiki kitawekwa katika mwili wa mwanamke mrembo sana ambaye tutamwekea kinga na hatadhurika na kirusi hiki.
Lakini yeye atakuwa ni mbebaji na msambazaji mkuu wa kirusi hiki. Huyu atafanya mapenzi na wanaume wengi na kirusi kitasambaa kwa watu wengi zaidi. Faida za kirusi hiki ni kwamba kitakuwa maalum kwa watu weusi peke yake, Mheshimiwa Rais, na hakitaweza kabisa kuathiri watu weupe. Utafiti mkubwa umefanyika katika hili, kwa hivyo hakuna wasiwasi wowote kwa watu weupe kuhusu virusi hivi. Mheshimiwa Rais, hiki kitakuwa ni kiama cha watu weusi wote duniani. Alikuwa anazungumza vile Profesa Joe Kennedy, ambaye huyu ni kiongozi wa timu hiyo ya wanasayansi. Nimefurahishwa sana na uchunguzi huu mkubwa mliogundua, na hii inaonyesha wazi kabisa ni kwa namna gani Marekani imejaliwa watu wenye akili kubwa ya kuweza kufanya jambo lolote chini ya jua na likafanikiwa. Lakini vile vile nataka niongezee katika ugunduzi huo. Napendekeza kirusi hicho kipandikizwe katika mwili wa msichana mdogo. Msichana huyo nataka afanyiwe upasuaji na atengenezwe sura pamoja na umbo lake, awe na uzuri wa kipekee kiasi kwamba kila mwanamume atakayemuona ashikwe na tamaa. Nimependekeza binti mdogo kusudi asiweze kujua kitu gani ambacho kinaendelea na asijue kabisa kama anabeba virusi kama hivyo hatari. Najua mnafahamu vizuri kabisa maumbo ya Kiafrika jinsi yalivyo. Kwa hivyo nataka binti huyu atengenezewe umbo la kipekee kabisa la kutamanisha. Atakapofikisha umri wa kuanza kufanya ngono, basi achomwe sindano itakayomfanya awe na hamu kubwa ya kufanya ngono kila siku, ili kusudi apate kusambaza kirusi hicho haraka kwa watu wengi zaidi. Kirusi hiki kikisambaa Afrika, pia tutampeleka huyo msichana nchi za Kiarabu, hususan Irani, ambao hawa tumekuwa tunasumbuana nao sana kwa muda mrefu. Tutampeleka binti huyo sehemu mbalimbali na kisha tutamleta hapa nchini Marekani kwa jamii ya watu weusi, na atafanya hitimisho ya kusambaza kirusi hicho kwa watu wote weusi. Alikuwa anazungumza vile Rais Oscar Pila. Alitoa maelekezo hayo kwa wanasayansi wale, na kisha maandalizi ya mkakati huo mkubwa yakaanza. Balozi wa Tanzania nchini Marekani wakati huo Dr. Enoch Mwaibule aliitwa katika ikulu ya Marekani ili kusudi kupata chakula cha jioni pamoja na Rais Oscar Pila. Dr. Enoch, balozi huyo wa Marekani kwa miaka hiyo, aliwasili ikulu ya Marekani na kupokelewa na mwenyeji wake, na mara baada ya kumaliza kula, rais akamtaka Dr. Enoch wazunguke zunguke katika maeneo ya ikulu ya Marekani. Mke wa Dr. Enoch ambaye ni Dr. Mboki, yeye alibaki ndani pamoja na mke wa Oscar Pila. Mheshimiwa Balozi Dr. Enoch, nimekuita hapa ikulu kwa sababu kuna jambo nilikuwa nahitaji msaada wako mkubwa. Alikuwa anazungumza pale Oscar. Ni jambo gani Mheshimiwa Rais? Nilikuwa nahitaji kupata binti mdogo mdogo kutoka katika kambi za wakimbizi huko nchini Tanzania. Najua kabisa kwamba Tanzania kuna kambi nyingi za wakimbizi wa kutoka kwenye nchi mbalimbali zenye mapigano kama vile Burundi na Kongo pia. Kwa hivyo nilikuwa nahitaji kumpata binti mdogo mwenye miaka kama 3 au hata 4 hivi, alizungumza vile Oscar. Mheshimiwa Rais, binti kama huyo kumpata ni kazi nyepesi sana. Lakini sasa ulikuwa na mahitaji kwa dhumuni gani? Ulikuwa unataka kumlea pengine Mheshimiwa Rais? Aliuliza pale swali Dr. Enoch. Hapana Dr. Enoch. Sihitaji mtoto wa kulea nasa akiwa mweusi, kwa sababu mimi binafsi niko na matatizo makubwa na watu weusi kutoka waliponitendea jambo lile baya kwa binti yangu na kusababisha kifo chake. Mpaka leo hii sina amani kabisa na watu weusi. Nawachukia sana kusema ukweli, japo sio wote, kwa sababu niko na marafiki wengi tu weusi ukiwemo wewe pia. Lakini binti huyo mweusi namhitaji kwa shughuli nyingine tu ambayo nitakwambia hapo baadaye akishapatikana. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais wa Marekani Oscar Pila. Usijali kabisa kuhusu yule Mheshimiwa Rais, kwa sababu binti huyo unamhitaji utampata tu. Alizungumza pale Dr. Enoch. Oscar alimwahidi Dr. Enoch pesa nyingi kweli kweli kama tu akifanikisha kupatikana kwa mtoto huyo mdogo. Dr. Enoch ambaye ni balozi wa Tanzania nchini Marekani akishirikiana na rafiki yake mmoja ambaye huyu alikuwa anafanya kazi katika shirika la ujasusi la Tanzania na wakati huu alikuwa masomoni nchini Marekani, Bwana Benson Mkoka, walifanikiwa kumpata binti mdogo kutoka kwenye kambi ya wakimbizi wa Kongo iliyoko huko mkoani Kigoma, Tanzania, na walimsafirisha mpaka nchini Marekani. Maandalizi yalianza kwa binti huyo mwenye miaka 3 kufanyiwa upasuaji wa kubadilisha sura na mwonekano wake pia.
Lilikuwa ni zoezi ambalo lilichukua miaka miwili mizima. Alifanyiwa operesheni nyingi za kubadilisha mwili wake na mpaka alipopona kabisa alitokea binti malaika ambaye uzuri wake ulikuwa unamshangaza kila mtu kusema kweli. Mara baada ya wote kuridhika na uzuri wake, madaktari bingwa akacheza na ubongo wake pia na kumfanya asahau kabisa kumbukumbu zote za nyuma. Kwa hivyo binti huyu hakujua kabisa jina lake alikuwa anaitwa nani na wala hakujua kabisa alikuwa ametokea wapi pia. Dr. Enoki alipendekeza jina jipya binti huyu aitwe Anna Stella. Mara baada ya zoezi hilo kukamilika, walimtengenezea kinga dhidi ya kirusi Edi na kisha walimchoma sindano iliyokuwa na kirusi hicho. Alikaa hospitalini kwa mwaka mzima mmoja. Madaktari walikuwa wanaendelea tu kumfuatilia kusudi kujua maendeleo yake ni yapi, na waliporidhika kwamba kila kitu kilikuwa kimekwenda vyema kabisa kama vile ambavyo alikuwa anahitaji, binti Anna Stella akarejeshwa nchini Tanzania na alipokelewa katika shule moja kubwa tu ya kimataifa ambayo hii ilikuwa inamilikiwa na kanisa. Alianza masomo yake na huku alikuwa anawekewa mwalimu maalum kwa ajili ya kumwangalia na kuhakikisha alikuwa anatumia dawa ambazo alikuwa ametengenezewa na kuto kujihusisha na mahusiano mpaka pale muda utakapofika. Dr. Mboki Mwaibule, ambaye huyu ni mke wa Dr. Enoch Mwaibule, balozi wa Tanzania nchini Marekani, alishtushwa kweli kweli na pesa nyingi ambazo mume wake alikuwa amepata ghafla tu. Zilikuwa zimeingizwa katika akaunti ya siri ambayo ilifunguliwa katika benki moja nchini Marekani. Ilibidi sasa mdadisi kweli kweli mume wake kwamba hizo pesa alikuwa amepata wapi, naye ilibidi amweleze ukweli kabisa wa kila kitu. Dr. Mboki alishindwa kabisa kuweka jambo hilo moyoni. Kwa hivyo aliamua kumshirikisha rafiki yake mkubwa ambaye huyu walikutana na kufahamiana nchini Marekani, ambaye ni Mtanzania tajiri mwenye biashara mbalimbali nchini Marekani, anaitwa Paniela. Dr. Mboki pamoja na Paniela walikutana na kisha akamweleza rafiki yake huyu kila kitu kama vile ambavyo alikuwa ameelezwa na mumewe Dr. Enoch. Paniela alimtaka Dr. Mboki asimweleze mtu mwingine yote kuhusu swala hilo, bali amwache yeye kusudi alifanyie kazi na kuhakikisha kwamba mpango ule haufanikiwi. Waziri Salvatori alikuwa anazidi kusoma maelezo hayo yote mbele ya wenzake ambao walikuwa wanamsikiliza. Mara baada ya maelezo hayo ya maandishi kulifuata kipande cha video. Waziri Salvatori alibonyeza ile video na kisha akaonekana tena Matayo Mulumbi akiwa anazungumza. Naamini kwamba umeyasoma vizuri kabisa maelezo yote niliyotoa na tayari kuna picha umeipata kuhusu kile ambacho nataka kukieleza. Sasa tuendelee. Mara baada Paniela kupewa taarifa ile na Dr. Mboki ambaye ni rafiki yake mkubwa, Paniela akanitafuta mimi ambaye kwa wakati huo nilikuwa nchini Tanzania, nilikuwa nasimamia biashara zetu. Akanieleza kila kitu ambacho alikuwa ameelezwa na Dr. Mboki, mke wa balozi wa Tanzania nchini Marekani, Dr. Enoch. Nilimwomba nipatie muda niweze kufanya uchunguzi jambo hilo. Lakini pia kabla ya yote nikaonana na Mheshimiwa Rais wa wakati huo Dr. Alfredo Kitwe na nikamweleza jambo hili kwa wazi kabisa, lakini haikuwa ni kazi nyepesi kabisa kukubaliana na mimi. Akanitaka nifanye uchunguzi wa kina kabisa wa jambo hilo ili kusudi niwe na uhakika nalo. Alinipatia mtu wa kunisaidia kama nahitaji msaada wote wa kiuchunguzi, ambaye huyu anaitwa Stella Esebio. Huyu alikuwa anafanya kazi Ikulu katika ofisi yake. Ikanilazimu kurejea tena katika mambo ya ujasusi ambayo nilikuwa nimeacha ili tu niweze kulichunguza vizuri swala hilo na kubaini ukweli wake ni upi. Uchunguzi wangu ulianzia katika shule ya Mtakatifu Patrick ambayo alikuwa anasoma mtoto Anna Stella. Taarifa niliyopata pale ni kwamba Anna Stella ni mtoto yatima na hakuwa na wazazi na anafadhiliwa na mtu mmoja anaitwa Benson Mkoka. Huyu Benson Mkoka ndiye aliyeshirikiana na balozi Dr. Enoch kumpeleka Anna Marekani na kupandikizwa virusi vile. Na katika uchunguzi wangu nilibaini kwamba yale yote aliyonieleza Paniela kuhusu Anna Stella ni ya kweli kabisa. Kwa hivyo nikaonana tena na Mheshimiwa Rais Dr. Alfredo Kitwe ili kusudi kumpatia matokeo ya uchunguzi wangu. Mimi na Mheshimiwa Rais Dr. Alfredo tukaanza kushirikiana kwa siri kabisa kuandaa mipango ya kuhakikisha kwamba ule mpango haufanikiwi. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nilikuwa nimekifanya ilikuwa ni kuitafuta timu ile ya wanasayansi waliokusanywa na Mheshimiwa Rais wa Marekani na kutengeneza kirusi Edi, ambao mara baada ya kazi ile kumalizika walikuwa wanaishi maisha ya kifahari kabisa kwa pesa ambazo walikuwa wamelipwa na rais. Nilianza kuwamaliza mmoja baada ya mwingine, na nilikuwa nashirikiana na Hosam ambaye ni rafiki yangu mkubwa anayefanya kazi katika shirika la ujasusi la Marekani, lakini yeye anatokea nchini Iran. Nilikuwa nataka kuwaondoa kabisa wanasayansi wale ili kusudi kusiwepo tena na mpango mwingine wa kutekeleza kirusi kingine kama huu mpango atagundua kwamba haujafanikiwa. Mauaji ya profesa wa mwisho kabisa yaliingia mushkeli, kwa sababu tayari alikuwa na ulinzi mkali sana mara baada wenzake wote kuuawa katika mazingira yenye utata. Kwa hivyo ikatulazimika kupambana kufa na kupona, na hadi mwisho tulifanikiwa kumuua. Nikarejea nchini Tanzania ili kusudi kuendelea tu na awamu ya pili ya operesheni yetu. Nikiwa Tanzania nikijiandaa tu kwa awamu ya pili, nilipata taarifa kwamba mwenzangu Hossam alikuwa amekamatwa na kuuawa. Nikamwelekeza Mheshimiwa Rais Alfredo Kitwe tufanye mambo haraka haraka, kwa sababu hata mimi nilikuwa katika hatari ya kuuawa. Ningeweza kukamatwa na CIA na wakaniua kabisa, ambao walikuwa wameshaanza kunichunguza kama nilikuwa nahusika na mauaji ya wale wanasayansi wote. Nikamshauri Mheshimiwa Rais Alfredo Kitwe kufanya maamuzi magumu sana ili kusudi kuendelea kuiweka nchi yetu na dunia salama. Nilimshauri tulipwe kabisa shule ambayo alikuwa anasoma Anastella. Alikuwa anazungumza vile Matayo Mulumbi kwenye ile video. Alinyamaza kidogo na kumeza mate na kisha kuendelea. Lengo la kulipua ile shule ilikuwa ni kufanikisha kumuondoa kabisa Anastella pale shuleni na kumpeleka mafichoni, alafu wale waliomweka pale waamini kwamba alikuwa amekufa kwenye huo mlipuko. Kusema ukweli, halikuwa ni jambo jepesi, na tulikuwa tumejiandaa vizuri kabisa na jambo hilo kwa miezi 5 nyuma. Na ndipo Mheshimiwa Rais Dr. Alfredo Kitwe alipokubali tuweze kutekeleza mpango huu. Lengo kuu la mpango huu ni kuwaaminisha watu kwamba Anastella alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi waliofariki katika mlipuko ule. Operesheni hiyo ya kulipua shule hiyo ilipangwa kufanyika kama tukio la kigaidi, kwa hivyo ikatulazimu kulipa pesa nyingi sana kwa Al-Shabaab ili kusudi wao ndio waweze kutekeleza mpango huo. Tulitumia mwezi mzima kupanga shambulio hilo na namna vile ambavyo litakavyotekelezwa pia. Ulikuwa na usiku wa saa 7 wakati wanafunzi wote walikuwa mabwenini wamelala. Kikosi cha Al-Shabaab kikiwa na watu 12 kilivamia pale shuleni na kisha kuua walinzi, na kisha wakaenda kwanza katika bweni ambako alikuwa analala Anastella, wakawapulizia dawa ya usingizi wote, na kisha walipitwa na usingizi, na kisha walimchukua binti Anastella pamoja na dawa zake zote wakamkabidhi. Nikaondoka naye mimi na kumpeleka mahali ambako kulikuwa kumeandaliwa. Hilo kundi la kigaidi la Al-Shabaab waliendelea tu kuwashikilia wanafunzi wale na walimu wao mpaka siku iliyofuata. Taarifa zilisambaa duniani kote na kumfikia rais wa Marekani Oscar Pila, ambako alifahamishwa kwamba shule hiyo iliyovamiwa na magaidi ndiko ambako alikuwa anasoma binti ya Anastella. Rais Oscar Pila alituma kikosi chake cha makomando 50 kuja kupambana na magaidi hao na kuhakikisha kwamba binti ya Anastella anakuwa salama. Na ili kuhakikisha kwamba hawafanikiwi kabisa lengo lao, ikalazimika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Alfredo Kitwe afanye maamuzi magumu sana, ambapo aliruhusu magaidi wale walipue kabisa ile shule na wanafunzi wote waliokuwemo ndani yake wafe. Kusema kweli kabisa, lilikuwa ni shambulio kubwa sana na baya zaidi kuwahi kutokea nchini Tanzania, ambapo wanafunzi 416 wote walifariki dunia pamoja na walimu wote wa shule hiyo. Shule yote ilisambaratishwa kama bomu na hakukubakia hata jengo moja ambalo lilikuwa limesimama. Hilo ni tukio la kuhuzunisha sana kusema kweli, lakini ilikuwa ni lazima tufanye kama vile kusudi kuliokoa taifa pamoja na Afrika, na kubwa zaidi kuwaokoa watu weusi wote duniani. Damu nyingi sana za wanafunzi wasiokuwa na hatia zilimwagika, lakini taifa likabaki kwa salama. Binti Anastella alikaa mafichoni kwa muda wa mwaka mzima akiwa chini ya uangalizi wangu mimi, na huku alikuwa anaendelea tu kutumia dawa zake zile ambazo alikuwa anatumia. Hakuruhusiwa kabisa kutazama runinga ama kuwasiliana na mtu yoyote ule. Sikuwa nataka kabisa aweze kujua kilichokuwa kimetokea na kitu gani. Mara baada ya mwaka mmoja kupita, Mheshimiwa Rais Dr. Alfredo Kitwe akaniita Ikulu na kunieleza kwamba CIA wamefanya uchunguzi wa vinasaba kwa wanafunzi wote waliouawa, na walikuwa wamegundua kwamba kuna mwanafunzi mmoja hapatikani, na wakasema kwamba mpango ule ulisukwa maalum ili kusudi kumtorosha mwanafunzi huyo. CIA waligundua kwamba Rais Dr. Alfredo Kitwe alikuwa anahusika katika ulipuaji wa ile shule. Kwa Kwa hivyo walimtaka Mheshimiwa Rais awaonyeshe mahali alipo Anastella ilikuwa ni wapi. Rais akanieleza pia mimi kwamba nilikuwa natafutwa sana na serikali ya Marekani. Akanitaka nikimbie, lakini mimi sikuwa na sababu ya kukimbia. Na kwa upande wake Mheshimiwa Rais Dr. Alfredo alinieleza kwamba alikuwa anafikiria kujiuzuru nafasi yake ya urais ili kusudi aweze kukimbia kabisa na kwenda nchini Irani kujificha huko. Dr. Alfredo akanipatia maelekezo kwamba nimchukue Anastella na kwenda kumkabidhi kwa Padre Tadei, na nikampatia maelekezo yote kuhusiana na Anastella, na nikamsisitiza kwamba alikuwa anatakiwa kupelekwa katika nyumba ya watawa akaishi huko na asiruhusiwe kabisa kuingia katika mahusiano, kwa sababu tayari alikuwa amepandikizwa virusi hatari vilivyokuwa vimeandaliwa kuja kuwamaliza watu weusi wote duniani. Mara baada ya kuhakikisha kwamba Anastella yuko kwenye mikono salama ya Padre Tadei, niliondoka na kisha kuelekea jijini Arusha ili kusudi kuandika maelezo haya ambayo nayasema hapa na kuyahifadhi sehemu salama kusudi baadaye kama itatokea mtu akabahatika kuyasoma basi apate kujua ni kitu gani ambacho kilitokea. Mara baada ya kuhifadhi maelezo haya nitarejea tena Dar es Salaam, na sijui kabisa hatima yangu itakuwa vipi. Lakini kile ambacho nashukuru ni kwamba nimeweza kuokoa nchi yangu yote na Afrika kwa ujumla kutokana na janga kubwa ambalo lingeweza kutokea la hicho kirusi. Kirusi kilichopandikizwa katika mwili wa Anastella ni kibaya mno. Kibaya mno kuliko hata kile ambacho kinasababisha ukimwi. Kwa hivyo kwa gharama zozote zile Ana anapaswa kulindwa na kuhakikisha kwamba haingii katika mahusiano yoyote yale. Kwa wewe ambaye umesoma maelezo haya leo na kusikia video hii nikiwa nazungumza siku ya leo, tafadhali sana na kuomba hakikisha unachukua hatua za kuhakikisha kwamba kirusi AIDS hakisambai nchini kwetu na hakisambai Afrika na duniani kwa ujumla. Mimi pamoja na Mheshimiwa Rais Dr. Alfredo Kitwe tumefanya kile ambacho tumeweza kufanya. Kwa hivyo na wewe pia hakikisha unafanya jambo kuhakikisha kwamba kirusi hiki hakisambai kabisa na kuleta maafa makubwa kwa nchi yetu na kwa watu weusi wote ulimwenguni kote. Nitarejea tena Dar es Salaam, lakini sijui kabisa ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea huko. Lakini endapo nitapata nafasi nitarejea tena Arusha kuandika tena maelezo zaidi kuhusu swala hili. Sina uhakika kabisa na hatima ya maisha yangu, lakini nimekula kiapo cha kuhakikisha kwamba hata nikiwa katika hatari ya namna gani sintoweza kabisa kutoa siri hii. Kwa hivyo wewe unayenisikiliza na uliosoma maelezo haya yote, hakikisha kwamba umefuatilia kama niko hai, na kama umegundua kwamba niko hai, basi hakikisha kwamba unanitoa mahali ambako niliko, kwa sababu nitakuwa napitia mateso makali sana. Nashukuru sana kwa muda wako. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Tanzania. Mungu abariki watu weusi wote duniani. Alimaliza kuzungumza vile Mathayo kwenye video ile, na video ndio ilikuwa inamalizika. Waziri Salvatori alitazamana na wenzake wote ambao walikuwa wanasikiliza kwa pamoja, na ukimya mkubwa ulitawala pale, kwa sababu mambo kumbe ndivyo ambavyo yalikuwa yanaendelea, na yalikuwa ni mambo mazito kweli kweli. Na hivyo ndivyo Mathayo Mulumbi alivyohitimisha ujumbe wake, na inaonekana kwamba hakuweza kupata tena nafasi ya kurejea Arusha kwa sababu alitoweka katika mazingira ya kutatanisha. Na ndipo operesheni ya kumsaka ilipoanza rasmi kabisa, mpaka pale Dastan alipogundua kwamba amefungwa katika gereza la siri ndani ya kisiwa cha Makubelo. Dr. Alfredo Kitwe aliamua kujiuzuru urais wake, na siku chache mara baada ya kujiuzuru alikamatwa na polisi na kufunguliwa mashtaka ya mauaji, na kisha alifungwa gerezani. Na ili kulifanyia kazi swala hili, hao hao watu wa Marekani ndio walihakikisha kwamba balozi wa Tanzania nchini Marekani Dr. Enoch Mwaikabule anakuwa rais wa Tanzania, na wakafanikisha kweli katika hilo. Na ndio maana mpaka sasa rais wetu ni Dr. Enoch. Alizungumza vile Waziri Salvatori. Sasa ndio nimepata picha kamili kwamba ni kwa nini mzee Alfredo kifungo chake kilikuwa ni cha siri. Walifunga mahali pa siri sana, kwanza kuzuia asionane na watu ili kusudi asiweze kutoa siri hii ya kuhusiana na mpango ule, na pili kuendelea kumdadisi kuhusu mahali aliko Anastella ni wapi. Kusema ukweli, sikuwa nimetegemea kabisa kama Dr. Enoch anaweza kuwa mkatili kiasi kama hiki.
Ni faida gani sasa angepata endapo virusi alivyonavyo Anastella vingesambaa na kuleta madhara makubwa sana kwa taifa na duniani kote? Alikuwa anauliza vile Teddy, na huku alikuwa na hasira. Hayo yote yanamata kwa sababu ya pesa tu. Dr. Enoch ni kibaraka wa Marekani mpaka sasa, na ndio maana nakubali kufanya hayo yote aliyofanya kwa sababu ya pesa. Lakini mimi nadhani kikubwa zaidi kwa sasa ni kufahamu kuhusu huyu Anastella. Mariana, ulitupatia dokezo kuhusu huyu msichana tukiwa kwenye ndege, na tukajiuliza maswali mengi kuhusu huyu msichana kwamba ni nani. Lakini kwa bahati nzuri kwa sasa majibu yote tunayo. Anastella alitengenezwa maalum kwa ajili ya kubeba virusi hatari na kuvisambaza duniani, hasa kwa watu weusi. Uzuri alionao umetengenezwa kwa makusudi kabisa. Mungu analipenda sana taifa letu la Tanzania, kwa sababu licha ya juhudi za ukubwa za kuhakikisha kwamba wanaliangamiza bara la Afrika na watu weusi wote, lakini bado wamejikuta wanashindwa kabisa kufanikisha mipango yao. Kwa sasa yuko wapi huyu msichana? Aliuliza vile swali Salvatore. Anastella kwa sasa anaishi katika nyumba ya watawa wa shirika la Mtakatifu Ana, na anasoma katika shule ambayo inamilikiwa na masista hao. Na kwa taarifa ambayo alinipatia Padre Tadei mara ya mwisho nilipoonana naye ni kwamba dawa ambazo anatumia Anastella zimekaribia kumalizika, kwa hivyo anatakiwa kupatiwa dawa nyingine. Serikali ya Irani wamekuwa wakijitahidi sana kutengeneza dawa hizo, lakini kwa bahati mbaya mpaka sasa hawajafanikiwa. Na kibaya zaidi, wanasayansi wote waliotengeneza kirusi hicho wamekwisha kuuawa. Kwa hivyo hakuna tena anayefahamu dawa hizo zilitengenezwa vipi. Tunapaswa kumwahi Anastella na kumdhibiti kabla hajaanza kujihusisha na mapenzi na kusambaza virusi hivyo hatari, alizungumza vile Mariana. Ana ndio tutampata. Lakini pia kwa sasa tunapaswa kujielekeza katika jambo moja kubwa mno, nalo ni kuhakikisha kwamba tunampata Matayo Mulumbi. Tukichelewa tu zaidi, hawa jamaa wanaweza kamua kabisa Matayo. Kwa hivyo tunapaswa kufanya haraka sana kumwokoa Matayo. Yuko katika hatari kubwa sana hivi sasa, alizungumza vile Waziri Salvatore. Lakini pia kabla hatujaenda kule kwenye hifadhi ya Arusha, Ivan aliniambia kwa urefu kabisa kuhusu historia yake na akanieleza kwamba aligundua kwamba Matayo Mulumbi amefungwa katika gereza la Makubelo. Alisema kwamba alifanikiwa kuingia na kuonana naye kwa siri, lakini alikiri kabisa kwamba sio mahali panapoweza kuingilika kirahisi kabisa. Anasema kwamba ni mahali pa siri mno, na hata yeye haamini kabisa kama aliwahi kuingia na kutoka akiwa salama. Hakunieleza aliweza vipi kuingia, lakini anasema tu kwamba ni mahali ambapo ni hatari sana. Alizungumza vile Salha ambaye huyu kwa muda mrefu alikuwa kimya. Hata kama itakuwa ni mahali pa hatari kiasi gani, lazima tuingie tukamwokoe Matayo, kwa sababu bila kumwokoa lazima watamuua. Matayo hapaswi kabisa kuuawa, hasa kwa kazi kubwa kama hii ambayo ameifanya na kuhakikisha kwamba nchi yetu na dunia yote tunakuwa salama. Ametoa maisha yake kwa ajili yetu sisi. Kwa hivyo na sisi tunapaswa kwa kila namna kuhakikisha kwamba anakuwa salama. Kwa jasho na damu lazima tumwokoe Matayo. Operesheni hii najua kabisa kwamba haiwezi kukamilika bila kumwokoa. Operesheni hii haiwezi kabisa kukamilika bila kumwokoa Matayo Mulumbi. Kwa hivyo ni lazima tufikirie kwa kina namna gani ambavyo tunaweza kumwokoa Matayo. Na kama Ivan angekuwepo hapa basi angekuwa na msaada mkubwa sana kwetu katika hili. Lakini kwa sasa hayupo. Kwa hivyo ni sisi wenyewe ambao tunatakiwa kufanya jambo hili kwa ukamilifu kabisa. Tunaweza kumwokoa Matayo Mulumbi ambaye huyu ni shujaa wa taifa letu na Afrika kwa ujumla. Alikuwa anazungumza pale Kamerita. Mimi nimeishi pale kisiwani Makubelo kwa miaka kadhaa, lakini sijawahi kabisa kusikia kama kuna gereza jingine la siri katika maeneo yale. Na kama kuna mipango yote ya kwenda Makubelo basi inabidi kujihadhari sana, kwa sababu kule ni kisiwa chenye ulinzi mkali sana jamani. Sio kwamba naogopesha, hapana, lakini lazima niwaweke wazi kabisa kwamba kwenda Makubelo ni kifo nje nje yani. Alikuwa anazungumza pale Dr. William. Hebu funga bakuli lako bwana, na wewe unazungumza kitu gani sasa, kwamba tusiende kumwokoa Matayo ama? Hebu tulieni jamani, tulieni. Tusianze kulumbana mapema kama hivi jamani, bali tujipange vizuri kuhakikisha kwamba tunamwokoa Matayo. Hatuna muda mwingine kwa ajili ya kujipanga. Muda ni sasa.
Hatujui dakika inayokuja nini ambacho kitatokea. Kwa hivyo muda tulionao wa kupanga kila kitu ni sasa. Tutoeni mawazo ambayo yatakuwa na msaada na ni namna gani tunaweza kumpata Matayo Mulumbi, na sio kukatishana tamaa kama hivi. Tunatakiwa kufikiria kwa kina zaidi, sawa? Alikuwa anazungumza vile Waziri Salvatori. Ukimya wa dakika 5 ulipita kimya tu, na mara Teddy alizungumza. Jamani, mimi nimepata idea hapa, alizungumza vile Teddy, na watu waligeuka kwa ajili ya kumtazama. Kwa namna yote ile, lazima gereza hilo litakuwa chini ya shirika la ujasusi la Tanzania, ambalo hilo linaongozwa na Profesa Benson Mkoka, ambao hao hao ndio watu wanaofuatilia Mariana. Na gereza hili kama lingekuwa chini ya Chita, basi ningekuwa nimeshafahamu tayari, lakini Chita hawahusiki kabisa na hili gereza. Na sisi tulipewa kazi moja tu ya kumfuatilia Dr. Alfredo Kitwe basi, na kuhakikisha kwamba haonani na mtu yoyote ule. Na kwa maelezo aliyotoa Dastani ni kwamba gereza hilo haliwezi kabisa kuingilika kiurahisi. Na kwa nguvu yetu ndogo ni kweli kabisa kwamba tutaweza kabisa kuingia ndani ya hilo gereza, na badala yake tutaweza kuishia kuua watu. Kwa hivyo sasa mimi nilikuwa na shauri kwamba tutumie njia mbadala kabisa ambayo hii itatuwezesha kumpata Matayo Mulumbi akiwa mzima kabisa, japo inaweza kuwa ni hatari kidogo, lakini hatuna namna. Kwa vile tunahitaji kwenda Makubelo, basi lazima tukubaliane na hatari yoyote ambayo inaweza kujitokeza kama tutatumia njia hii, alizungumza vile Teddy. Teddy, tuko wanawake watatu hapa. Sisi tunaweza kupigana kama wanaume tu, hatuna namna yoyote ya kuogopa. Kwa hivyo tueleze kitu gani ambacho unafikiria tufanye kumwokoa Matayo, alizungumza vile Mariana. Mimi nafikiri kwamba moja kati ya njia inayoweza kutusaidia ni Profesa Benson Mkoka. Tunatakiwa kutafuta kitu ambacho kitamfanya akubaliane na matakwa yetu sisi. Kwa hivyo lazima tuichukue familia yake. I'm so sorry guys. Lazima tuweze kuihusisha familia yake huyu mkuu wa shirika la ujasusi la Tanzania Profesa Benson Mkoka, alizungumza pale Teddy, na watu walikuwa kimya. Na kama tutafanikiwa kumpata mmoja kati ya watoto wake na tukamteka ama hata mke wake, basi tunaweza kumtumia kumfanya Profesa Benson akafanya kila kitu ambacho sisi tutakuwa tunataka afanye, ikiwemo hata kutupatia Matayo Mulumbi, na sisi tukampatia huyo mwanafamilia wake, awe ni mtoto ama hata mke wake. Guys, mimi nafikiria kwamba hii ndiyo option pekee ambayo tunayo sasa hivi, alizungumza pale Teddy. Ukimya ulitawala na kila mtu alikuwa anatafakari, na mara baada ya muda Salvatore alizungumza. Teddy naona yuko sahihi. Hata mimi naona kabisa kwamba hii ndiyo njia pekee ambayo tunaweza kuwa nayo kwa sasa. Kuna mtu mwingine labda atakuwa na mawazo mbadala tofauti na haya? Aliuliza pale Salvatore. Hapana, wacha tutumie njia hiyo, alizungumza pale Sala. Mariana pia je, ulikuwa na mawazo tofauti na haya pengine? Hapana, hata mimi pia nakubaliana na Teddy. Wacha tutumie njia hiyo, alijibu vile Mariana. Vizuri. Kwa sasa sote hapa tumekubaliana na mawazo ya Teddy, kwa hivyo tuanze kujipanga mara moja kwa ajili ya utekelezaji. Nyinyi watatu kaeni mjipange vizuri na kutueleza tutaweza vipi kutekeleza mpango huo, halafu mtanijulisha kama kuna kitu ambacho kinahitajika. Mimi nitampeleka Kamelita akapumzike kidogo kwa sababu amechoka sana, na kisha nitakuja tena kujua amefikia wapi. Asanteni nyote jamani, mmefanya kazi kubwa sana leo. Please jisikieni mko nyumbani kabisa hapa, alizungumza pale Waziri Salvatore. Kamelita kainuka na kisha kuwakumbatia mmoja baada ya mwingine, na kisha aliwaaga na wakaingia katika gari la Salvatore na kuondoka. Guys, nahitaji kompyuta yenye mtandao hapa ili kusudi nipate taarifa ambazo tutatumia kumpata Profesa Benson, alizungumza pale Teddy. Dr. William akawapeleka katika chumba ambacho kilikuwa na kompyuta kadhaa. Na hii ni sehemu gani? Aliuliza pale Teddy. Sijajua ni sehemu gani, Lakini niliambiwa tu na Salvatore kwamba kama nitakuwa nahitaji kutumia kompyuta basi nije katika chumba hiki, kuna kompyuta ambazo zimeunganishwa na internet. Basi vizuri, alizungumza vile Teddy, na huku alikuwa anavuta kiti na kuketi. Aliwasha mojawapo ya kompyuta na kuanza kubonyeza haraka haraka, na huku wenzake walikuwa wanamshangaa kwa kasi ile ambayo alikuwa anaitumia. Na mara baada ya dakika chache aliingia katika mtandao wa shirika la ujasusi la Tanzania na kuanza kutafuta taarifa za kumhusu Profesa Benson Mkoka. Alipekua kila mahala, lakini hakuweza kabisa kupata chochote cha kumsaidia. Jamani, naona kabisa kwamba hakuna taarifa zozote za kumhusu Profesa Benson za kutusaidia. Ni wajanja sana watu wa kuficha taarifa zao, na hii ina maana kabisa kwamba lazima tufike nyumbani kwake. Kwa hivyo kesho alfajiri na mapema tunakwenda nyumbani kwake na tunaanzia hapo. Kwa sasa tunataka kupumzika kwanza. Ni kazi kubwa sana tumeifanya leo, japokuwa tuna majonzi makubwa sana kumpoteza shujaa wetu wa Ivan, lakini bado tunapaswa kujipongeza kwa hatua hii kubwa tuliyoipiga. Haikuwa ni kazi rahisi kabisa kupata maelezo kama haya ya Matayo Mulumbi. Dr. William, hapa nyumbani kuna kitu chochote cha kunywa hivi? Aliuliza vile Teddy. Kuna chupa kadhaa tu za mvinyo humo ndani, alizungumza vile Dr. William. Basi zilete hapa, itakuwa vizuri, alizungumza vile Teddy. Samahani Dr. William, please. Naomba nionyeshe chumba kwa ajili ya kupumzika, nahitaji kusali kumshukuru Mungu kwa siku ya leo na kisha nipumzike, alizungumza vile Salha, na Dr. William akamwonyesha chumba chake na kisha alichukua chupa za mvinyo na kuzipeleka katika chumba ambacho alikuwemo Teddy pamoja na Mariana. Teddy alifungua chupa moja na kisha kumimina mvinyo chini. Hii ni kwa ajili ya Dastani, alizungumza vile Teddy. Ni kwa ajili ya Dastani, alizungumza vile pia Mariana, na huku naye alikuwa anamwaga mvinyo chini. Mara baada ya kupiga funda kadhaa, macho ya Teddy yalianza kutoa machozi. Mungu wangu, anashindwa kabisa kujizuia kutoa machozi, alizungumza vile Teddy. Upande wa pili kwa Waziri Salvatore pamoja na Kamelita waliokuwa wameondoka, hakukuwa na magari mengi sana barabarani. Kwa hivyo mwendo wa gari ambalo alikuwa anaendesha Waziri Salvatore ulikuwa ni mkali. Safari yao ilikuwa imetawaliwa na ukimya mkubwa barabarani. Kamelita anahisi kabisa kwamba tuna tatizo, alizungumza vile Salvatore. Kamelita aligeuza shingo yake na kumtazama. Tatizo gani Salvatore? Aliuliza vile swali Kamelita, ambaye huyo macho yake yalikuwa yanaonekana wazi kabisa kwamba yalikuwa na machozi. Salvatore alifikiria kidogo na kisha kujibu, ni kuhusu mke wa rais. Ana tatizo gani tena Dr. Mboki Salvatore? Matayo bado yuko hai na sote tuna uhakika huo kwa 100%. Na kama alivyoelekeza mwenyewe katika maelezo yake kwamba kama yuko hai basi kwa gharama zozote zile basi lazima aokolewe mahali alipo. Kwa hivyo ni lazima na sisi tufanye hivyo kumwokoa, alizungumza vile Salvatore. Lakini hilo ndilo lilikuwa ni lengo la operesheni yetu kutokea mwanzo kabisa wa kumtafuta Matayo na kumwokoa, alizungumza vile Kamelita. Lakini kuna tatizo hapa limejitokeza Kamelita. Ni kwamba ili kumwokoa Matayo Mulumbi basi hatuna budi kuingia katika mapambano na idara ya ujasusi ya Tanzania, ambao wao wanaongozwa na Profesa Benson Mkoka, ambaye kwa maelezo ya Matayo ni kwamba Benson pamoja na Dr. Enoki ni marafiki kutoka muda mrefu sana tangu Dr. Enoki amekuwa ni balozi wa Tanzania nchini Marekani. Na kwa pamoja hawa wawili ndio waliofanikisha mpango wa kumpata Anastella. Wawili hawa wanafanya kazi pamoja. Kwa hivyo naamini kabisa kwamba hata katika mpango wa kumfunga Matayo katika gereza la siri, Rais Dr. Enoki naye pia atakuwa anahusika. Kwa hivyo sasa unapomgusa Profesa Benson Mkoka, lazima ujue kabisa kwamba pia unamgusa Rais Dr. Enoki. Na ukimgusa Rais Dr. Enoki pia lazima ujue kwamba unakigusa pia kikundi cha Chita ambacho kazi yake na kufanya kazi zote za siri za Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo tutake tusitake, lazima tuingie katika vita na Rais Dr. Enoki, na ili tuwe salama lazima vita hii tuishinde sisi. Na kama lisingetokea lile tukio la Ivan kuuawa, basi lengo la kwenda na Teddy Arusha ilikuwa ni kuweka mikakati mikubwa ya kupambana na Shita. Lakini mambo yakaanza kubadilika pale tu Ivan alipouawa.
na tukasahau kabisa kila kitu. Lakini huo mkakati upo na lazima tupambane na Chita. Sasa tatizo hapa ni kwamba mara baada ya kumdokeza Dr. Mboki jambo kama hili la kupambana na Chita aligoma kabisa. Na amekuwa anarudia maagizo hayo kila mara, na anasema kwamba tuachane kabisa na Chita. Kamelita, nikuweke wazi kabisa kwamba hakuna namna yoyote tutakayoweza kushinda vita hii bila kukiondoa kikundi cha Chita kwanza. Na ili kuimaliza Chita lazima kummaliza kwanza Rais Dr. Enoch, kwa sababu hakuna Chita bila yeye. Na kwa taarifa yako ni kwamba mpaka sasa hivi tayari tuko katika mapambano na Chita. Alizungumza pale Salvatore na kunyamaza kidogo, na kisha aliendelea kuzungumza. Lakini mimi nimeamua kwamba Dr. Mboki atake au asitake, lazima tupambane na Chita na ni lazima tushinde hii vita, kwa sababu hakuna namna yote ambayo tunaweza kumnusuru Matayo bila kukiondoa kikundi cha Chita. Najua vizuri kabisa kwamba nitaingia kwenye mgogoro mkubwa sana na Dr. Mboki ambaye yeye ni kiongozi wetu, lakini hakuna namna yote ya kufanya. Lazima tulifanye hili na nahitaji support yako kubwa sana Kamelita. Alikuwa anazungumza pale Salvatore. Ni kweli kabisa kile ambacho anazungumza Salvatore, na mimi nakubaliana na wewe. Umefanya maamuzi sahihi kabisa. Lakini ni kwa nini tusijaribu kuzungumza tena na Dr. Mboki ili kusudi tufikie mwafaka? Kwa sababu kama atakuja kugundua kwamba tunafanya kinyume na vile ambavyo anaelekeza yeye, anaweza akatugeuka na tukawa maadui zake. Na unajua kabisa jinsi gani yuko karibu na mume wake Dr. Enoch. Kwa hivyo nafikiri mazungumzo zaidi kati ya sisi na Dr. Mboki yanahitajika katika hili. Alizungumza vile Kamelita. Hakuna haja ya kuzungumza naye Kamelita. Hakuna haja ya kuzungumza na Dr. Mboki kitu chochote kile kuhusu mpango huu, kwa sababu mimi binafsi nimejitahidi sana kumwelewesha, lakini amekataa kabisa. Anachoogopa yeye ni kwamba mume wake hataweza kubaki salama katika ile jambo, na amekiri kabisa kwa mdomo wake kwamba bado anampenda sana mume wake Dr. Enoch. Kwa hivyo hakuna chochote cha kuweza kumbadilisha mawazo yake. Tutapigana vita hii bila yeye. Lazima tuchukue hii riski. Alizungumza vile Salvatore. Mara baada ya sekunde chache Kamelita naye alizungumza. Lakini mimi nimepata wazo hapa. Alizungumza vile Kamelita na kisha kunyamaza kidogo. Dr. Mboki yule sio mkuu wetu najua, bali mkuu wetu katika huu mtandao ni Paniela, ambaye ndiye anafadhili operesheni hii nzima. Yaani pesa zote za kugharamia operesheni hii zimetokea kwake, na lengo lake lilikuwa ni kuhakikisha kwamba mume wake Matayo anapatikana kwa gharama zozote zile. Kwa hivyo tuzungumze naye, tumjulishe kuhusu swala hili, na yeye ndio atatupatia ruhusa ya kuendelea. Dr. Mboki ni msimamizi tu, hana kauli yoyote ya kutuzuia tusifanye jambo lolote sisi. Alizungumza pale Kamelita. Basi wewe ndio utazungumza naye, kwa sababu mimi sijawahi kabisa kuzungumza naye, na wala hajui kabisa kama kuna mtu anaitwa Salvatore katika mtandao wetu. Wewe pamoja na Dr. Mboki ndio ambao mmekuwa mkizungumza na huyo Paniela. Alizungumza pale Salvatore na Kamelita alitabasamu. Sijawahi kukueleza kuhusu jambo hili Salvatore. Ni kwamba Paniela ni rafiki yangu mkubwa sana kutoka tukiwa wadogo. Mimi na yeye tuliwahi kuishi katika kituo cha kulelea watoto yatima kabla hajapata bahati ya kupata mfadhili ambaye alimwezesha kuwa na maisha mazuri huku ambako aliko mpaka sasa hivi. Tulikuwa tunawasiliana mara kwa mara, na kila ambapo alikuwa anakuja Tanzania ilikuwa ni lazima tuonane. Siku moja akanipigia simu na kunieleza kwamba kuna jambo alikuwa anataka kunishirikisha, kwa hivyo nikaonane na Dr. Mboki. Ni kweli kabisa nilikutana naye na akanieleza kila kitu kuhusiana na operesheni ambayo anataka kuanzishwa, na ndipo na mimi nikajumuisha katika operesheni hii. Lengo la Paniela kunishirikisha mimi katika operesheni hii ilikuwa ni kwamba niwe nikimpatia taarifa mbalimbali za kila kitu ambacho kinaendelea katika operesheni. Dr. Mboki hakupendezwa sana na mimi kushirikishwa katika operesheni hii, na tena kuwa ndiye ambaye ninampatia Paniela taarifa zote. Kwa hivyo akaniita na kunieleza kwamba yeye ndiye ambaye atakuwa anampatia Paniela taarifa zote za kila kitu ambacho kinaendelea. Nilimweleza Paniela jambo hilo na akaniambia kwamba nikubaliana naye tu ili kusudi kusitokee malumbano baina yetu. Kwa hivyo naweza kusema kwamba Dr. Mboki anipendi kabisa mimi na wala hafurahishwi kabisa na ukaribu wangu mimi na Paniela.
Na kama atagundua kwamba tunawasiliana na Paniela moja kwa moja bila kupitia yeye, basi unaweza kuibuka mgogoro mkubwa tu baina yetu. Lakini usijali kabisa kuhusu yule Kamelita. Sisi kile ambacho tunahitaji ni kuikamilisha operesheni hii, na kwa kuwa Paniela ndiye mkuu wetu, basi tutapata maelekezo yote kutokea kwake, alizungumza vile Salvatore. Na vipi kuhusu hiki ambacho tumekipata kule Arusha? Hatumwelezi Dr. Mboki? Aliuliza vile swali Kamelita. Atafahamu, lakini itakuwa ni kupitia Paniela mwenyewe, alijibu vile Salvatore. Lakini Salvatore jua kabisa kwamba huu ni mgogoro mkubwa tu tunaotengeneza. Hatuna njia nyingine ya kuweza kumaliza operesheni hii Kamelita bila kuanzisha mgogoro na Dr. Mboki, ambaye yeye ameanza kuwa kikwazo kwetu mapema kabisa kukamilisha operesheni yetu. Tumeanza naye vizuri kabisa kutokea mwanzo, lakini huko mwishoni naona kabisa kwamba ameanza kuwa kikwazo. Hatuhitaji kikwazo chochote kwa sasa hivi. Misheni yetu ni kumwokoa Matayo Mulumbi basi, na ni lazima tuhakikishe kwamba tunafanya kila kitu, hata kama itakuwa ni kuondoa maisha yetu, ili kusudi kumwokoa Matayo Mulumbi, alizungumza vile Salvatore. Walifika nyumbani kwa Kamelita na tayari ilikuwa ni saa 9 za usiku. Bila kupoteza muda, Kamelita akawasiliana na Paniela kupitia taratibu maalum ambazo alikuwa ameelekezwa, kwa sababu Paniela alikuwa mafichoni na ni watu wachache sana waliokuwa wanaweza kuwasiliana naye. Kamelita, vipi ni saa 9 za usiku sasa huko Tanzania? Kuna kitu gani usiku mkubwa mpaka umenipigia simu? Aliuliza vile swali Paniela mara baada ya kupokea simu ya Kamelita. Paniela, kwanza habari za huko uliko, unaendeleaje mpenzi? Mimi niko salama kabisa. Vipi nyinyi huko mliko, mko salama? Sisi pia tuko salama kabisa Paniela. Ehe. Simu hii ya usiku huu mkubwa lazima kuna jambo Kamelita, eh? Haya, naomba nieleze kuna shida gani? Aliuliza vile swali Paniela. Paniela, hapa nilipo nipo pamoja na waziri wa mambo ya ndani ya nchi Salvatore Agostini, ambaye naweza kusema kwamba ndiyo injini ya mtandao wetu. Mboki alishawahi kunieleza kuhusu Salvatore, lakini wala simfahamu na wala sijawahi kabisa hata kuzungumza naye, alizungumza vile Paniela. Paniela, hivi ambavyo tunazungumza tumetoka Arusha hapa. Nafikiri Dr. Mboki alikupatia taarifa kuhusu kile ambacho aligundua Ivan. Dr. Mboki alinipatia taarifa kwa ufupi sana. Alisema kwamba mnakaribia kumpata Matayo. Ni kitu gani ambacho kinaendelea hivi sasa? Arusha mmetoka kufanya kitu gani? Samahani sana Paniela kama kukueleza kwa undani zaidi. Lakini kiufupi ni kwamba Ivan amefanikiwa kukamilisha kazi yake vizuri kabisa pale gereza la Makubelo, na amefanikiwa kuonana na Matayo katika gereza la siri ambalo alifungwa. Oh Mungu wangu. Na anasema kwamba Matayo yuko salama? Aliuliza pale Paniela. Ya, Matayo yuko sawa kabisa. Na walizungumza kitu gani? Matayo alimweleza Ivan kwamba aende Arusha katika daraja la Mtongosero, na ni kweli kabisa Ivan alielekea huko mahali ambako alikuwa ameelekezwa, na alikuta maelekezo ya sehemu fulani katika hifadhi ya Arusha. Usiku wa leo alikwenda mahali hapo kwenye hifadhi hiyo na amefanikiwa kupata sanduku ambalo alilificha Matayo, ambalo ndani yake kuna maelezo marefu sana kuhusiana na sakata zima la msichana Anastella, ambaye kwa mujibu wake ni kwamba alipandikizwa kirusi hatari cha Edi, na akaeleza zaidi kila juhudi ambayo ilifanyika kunusuru nchi na bara zima la Afrika na watu wote weusi duniani dhidi ya ugonjwa huu mbaya ambao ungesababishwa na virusi hivyo. Alikuwa anaeleza vile Kamelita. Mazungumzo haya kati ya Kamelita pamoja na Paniela yataendelea katika episodi ijayo, ambayo hiyo itakuwa ni episodi nambari 20. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix.